Unaposema mhamiaji haramu ni mtu aina gani?
Na mhamiaji haramu ni raia yeyote aliyeingia nchini wa kigeni aliyeingia nchini bila kufuata taratibu za kiuhamiaji, au aliyeingia nchini kwa kufuata taratibu za kiuhamiaji lakini akakiuka zile taratibu, kwa hiyo anabadilika na kuwa mhamiaji haramu.
Ndio. Ndio.
Hapa ina maana kwamba anaweza kaingia nchini, ana permit, amepewa permit, anaishi vizuri labda miaka 2, ule muda wa permit ukaisha. Kwa hiyo akaendelea kuishi nchini bila kufuata sasa zile kanuni, sheria na taratibu za idara ya uhamiaji. Kwa hiyo huyo anakuwa mhamiaji haramu.
Ndio. Yule anayepita mtu katoka zake Burundi anakatiza tu hapa, anataka kwenda Kongo, anataka kwenda nchi nyingine huko labda Kenya au Malawi.
Taratibu za mgeni kupita, akiingia mpakani pale anazungumza anaenda wapi. Kwa hiyo kuna procedure pale za namna ya kuingia. Kwa hiyo kama atazikizi pale, ikiwa pamoja na kupata hiyo visa ndio kunazungumza.
Ndio.
Akishapata visa kwamba anaenda labda Uganda au nchi fulani, anagongewa ile visa, anaruhusiwa sasa kupita, kwa sababu kama ni in transit kuna nani, anatakiwa asiwe zaidi ya siku 7. Yaani anapita, kama umesema anapita. Kwa hiyo anapita yule anatakiwa apewe siku 7. Baada ya siku 7 kuisha, kama kuna sababu la anaweza kaugua akafanya nini, anaweza kuongezewa siku zingine labda mpaka 14.
Ndio.
Lakini ile huyo anapita, kwa hiyo anapewa kitu kinaitwa visa on transit. Lakini kabla ya kwenda huko, labda ningezungumzia kwamba kwa nini kunakuwa na wahamiaji haramu, yaani sababu zinazosababisha kuwepo kwa wahamiaji haramu.
Ndio. Ndio.
Nitataja tu kwa haraka haraka. Sababu mojawapo ni hiyo ya kihistoria, kwamba sisi muda mrefu imekuwa ni kimbilio la wageni. Kwa hiyo wageni wale wanaokuja wengine wanabadilika sasa, wanakuwa wahamiaji haramu kwa sababu wanaona nchi ni nzuri na sehemu ya kukaa ni safi, basi wanakuwa wahamiaji haramu.
Ndio.
Hiyo la kihistoria. Alafu kuna sababu nyingine, hizi zingine ni za kiuchumi.
Ndio.
Wanapoingia huku kwetu kumeshaendelea sana, wanatafuta kazi, wanatafuta maslahi, wanakuja kulima, wengine vibarua, tutazungumza baadaye, wanakuja kupata vibarua. Kwa hiyo ni sababu za kiuchumi, na uchumi wetu sasa hivi unakuwa tuko uchumi wa kati. Kwa hiyo watu wanaona nafuu, nikienda kule nitapata kazi. Alafu sababu nyingine za kisiasa, labda nchi yake haijatulia, kama tunavyoona wale wa Ethiopia, wa Somali, huko kwa hawajatulia, unakuta huko kwetu siasa imetulia. Kwa hiyo wanakuwa ni sehemu moja ya kukimbilia. Na sababu zingine za kijamii, zile kwamba watu wanaoleana, majirani jirani, umezungumza swala majirani, wanaoleana. Kwa hiyo kutembeleana, wanatembeleana. Sasa wengine wakitembea wanatembea kwa sababu wanajua mpaka wanavuka tu ni dakika chache unaingia kwingine, anatembea anafikiri kwamba cheti cha ndoa akishakuwa nacho wameoana, labda cheti cha ndoa anajua kwamba ni kitambulisho.
Hiyo ndio nimeshamaliza.
Kwa hiyo kumbe atakuwa ameshatenda kosa kukaa upande mwingine bila nani. Alafu hayo ndio mambo makubwa ambayo yanayosababisha wahamiaji haramu waweze kuingia.
Unamtambuaje mhamiaji haramu? Maana ukiangalia nchi unazopakana nazo watu wanafanana fanana. Ukiangalia Malawi wanafanana na Wanyakyusa pale katika wilaya ya Kyela, ukienda hapo Tunduma kule Songwe na Wazambia wanafanana fanana kidogo na wale Wanyamwanga. Hali kadhalika Waha na Warundi. Mnatambuaje kwamba huyu ni mhamiaji haramu?
Sisi kama professional tumefundishwa namna ya kuwatambua wageni. Na neno moja rahisi tu la kumtambua mgeni wakati unaongea naye.
Ndio.
Wakati unaongea naye, si unajua hata wewe kama unaongea na mtu sinauliza wewe umesuka wapi, umezaliwa wapi. Wakati tu wa maongezi pale utajua huyu sio mwenzangu. Au hata saa nyingine lafudhi. Mimi nikiangalia huyu unajua lafudhi ya Tanzania zilivyo. Ukiangalia kuta lafudhi ya huku ni tofauti. Kwa hiyo ile lafudhi tunaanza kukuonyesha, unajua ni nani na kukamata, nasema wewe tutahojiane zaidi. Au wakati mwingine huyo mtu tu mimi nikimwangalia usoni naweza nikaona hii sura sio ya Tanzania. Sasa nakuita na kuhoji, hebu tueleze vizuri. Na zile wakati mwingine sasa tunaweka roadblock zile. Roadblock wakati magari yote yanafika pale, tunakuwashusha au tunapita ndani tunakagua, saa nyingine tunauliza vitambulisho. Kwa hiyo mtu atakayeonekana ana shida tunamshusha, kumbe ni atakuwa ni mhamiaji haramu. Kwa hiyo mbinu ziko nyingi, hiyo ya kuongea, ya kumwangalia na hata ya kufanya hata inspection ya document. Kwa hiyo tunaweza kuwatambua.
Lakini kuna wahamiaji haramu ambao walishaingia nchini kwa njia za panya kama ulivyosema, lakini na wameishi muda mrefu, kwa hiyo wamekuwa wameshazoea lugha za huku, lafuzi ya huku, walikwisha wao, wengine wamepata na wajukuu, labda amekaa huko pembeni amkumbaini. Sasa mtu kama huyo pia mna
Yaani nikwambie tu ndugu mwandishi, kazi kama hiyo uandishi mimi siwezi nikaja nikafanya kazi ya uandishi kwa sababu mimi si mwandishi wa habari.
Ndio.
Lakini kazi ya ambayo umeizoea, nikwambie tu hata juzi juzi hapa tulikamata mhamiaji haramu mmoja hivi alikuwa amekaa Dar es Salaam zaidi ya miaka 10. Anaongea Kiswahili kuliko hata mimi. Lakini kwenye mahojiano tu kidogo unagundua kuna vitu fulani ananena. Ukishaanza mahojiano kidogo unajua huyu sio.
Okay.
Kwa hiyo utamkamata tena mtaani huko. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo nayo ina nani zake, ina ethics zake na taratibu zake. Kwa hiyo kumtambua sisi tunamtambua, ndio maana tunawakamata wengi mno.
Ushirikiano ukoje kati ya idara ya uhamiaji na wananchi, hasa hao wanaishi mipakani, katika kuhakikisha kwamba mnawabaini hawa wahamiaji haramu?
Mpakani ushirikiano upo, lakini sio mkubwa sana, kwa sababu hata mimi nimewahi kuwa naibu afisa uhamiaji mkoa wa Kigoma, ambao Kigoma ni jirani yetu.
Ndio.
Ushirikiano upo, lakini unajua watu ambao wana vinasaba sio yani kwa ujumla wale wenzetu wa majirani, wale wenzetu wa kule wenyeji, mara nyingi wakimuona mtu ambaye ni Muha na Mrundi hawatofautiani wa vinasaba vinavyofanana, hata lugha zinakaribia kufanana, na mara nyingi wanawatumia kwa ajili ya kufanya kazi mashambani na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa ushirikiano uko kidogo.
Unakuwa mgumu kidogo.
Alafu hata watu wengi wa kule, wengi wahamiaji haramu wako wengi, kwa sababu unajua ile ni sehemu kama wakimbizi walikuja wengi ndio mpaka hapa Kigoma na wale Ulyankulu. Kwa hiyo ushirikiano upo, lakini sio ule wa kiasi kikubwa, kwa sababu kama zaidi ya watu labda asilimia 75 ni Watanzania, wengine 20 na kitu labda sio. Sasa inaleta shida.
Kwa hapo kazi yenu inakuwa ngumu kidogo, kama ushirikiano wenyewe unakuwa ni hafifu namna hiyo, maana hata kazi yenu ya kuwabaini wahamiaji haramu inakuwa ni ngumu kidogo.
Na sio wote, kuna wengine hawapendezwi na ile hali, kwa hiyo wanatupa taarifa. Kuna wengine wanapendezwa kwa sababu wananufaika na hao watu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Naam, hali ya uhamiaji katika mkoa huu wa Tabora ikoje? Wale ambao ni haramu na wale ambao ni halali, tuangalie maana tuna takriban watu milioni 2 katika mkoa wa Tabora. Sasa tujue, inaweza kashangaa nusu ni si wa Tanzania wa kuzaliwa. Hali ikoje?
Hali ya wahamiaji haramu hapa sio kwamba hawapo, wapo, hasa ukizingatia yale maeneo ya Urambo, maeneo ya Kaliua.
Ndio.
Wengi kwa mfano Sikonge sio wengi sana, kuna machimbo kidogo kule. Hizo sehemu zina wa kutosha, wapo wa kutosha, hasa ukizingatia Kaliua kule kuna kambi ile iliyokuwepo ya Ulyankulu.
Ndio.
Na unajua nimeshakwambia hapo kwamba wale wenzetu wenye vinasaba, yani ndugu zake kama yuko sehemu fulani ndugu zake wanamfuata. Kwa hiyo wanamfuata, saa nyingine anakuja na document, ile document inaisha, anaendelea kukaa. Kwa hiyo kwa upande wa kule wako wengi na wanakuja wengi, na hasa niseme tu kwenye kipindi cha kilimo ndio wanaanza, kipindi cha tumbaku sasa ndio wanaanza kuingia, tumeshaanza kukamata kamata wengi. Kwa hiyo kipindi ndio haswa. Kwa hiyo hali ya uhamiaji haramu kwa wale ambao ni wageni ambao wanaishi kwa vibali, wao hawana shida, kwa sababu kikiisha anakuja na ana renew au anafuata taratibu zile za kurenew, anabadilisha, anapata kipya, anaendelea kuishi. Hao hatuna shida nao sana. Tuna shida na wale ambao wanakuja kienyeji alafu wanaishi kienyeji bila kufuata taratibu za uhamiaji na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nilipata kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema kwamba tutumie sheria, lakini mahala pengine asilimia 70, 75 tutumie sheria, lakini hiyo asilimia nyingine ndogo hiyo inobaki tutumie hekima na busara. Sasa inapotokea wale wahamiaji haramu wamekuja kutusaidia kulima huko mashamba ya tumbaku na shughuli zingine ambazo Watanzania tunashindwa kuzimudu wenyewe huko mipakani, si mnatumia busara na hekima hapo baada ya kutumia sheria na kuwaondoa? Haoni kama wanakuja katika shughuli za kiuchumi? Hii mnasemaje?
Sasa ukiangalia madhara ya wahamiaji haramu, mimi nakubaliana na Rais kwamba kuna saa unatumia busara, lakini kama sheria ipo imeshasema kwamba ufanye hivi, saa nyingine unaona nafuu utumie sheria. Ila kuna kipindi ambacho ukikamata wahamiaji haramu, labda umkamata mama mwenye mimba au mtu mgonjwa au nini, busara inayotumika pale ni kumfukuza nchini kwa kitu kinaitwa PA notice, hati ya kufukuzwa nchini.
Ndio. Ndio.
Lakini huwezi ukasema kwa sababu sasa alikuja kulima na analima anatusaidia basi aendelee kulima. Hapana. Hao mtu anayetaka kuajiri watu wa kulima kwenye mashamba ya tumbaku ya nini, afuate taratibu tu.
Ndio.
Taratibu zipo vizuri na anaweza akasaidiwa, lakini huwezi ukasema anavunja sheria alafu mwachie aendelee kuvunja sheria. Hapana.
Ukishagundua ndio maana upo sasa, kazi yako itakuwa nini?
Naam. Hapa Tabora tunapozungumzia wahamiaji haramu, maana tunazungumzia kutoka Burundi na Rwanda, labda na Kongo kidogo. Hatuna wahamiaji haramu wale wanaopita pita hapa, kama tukisikia mikoa mingine unasikia Wasomali wamepita, si wa Ethiopia wamepita. Hapa kwetu wapitaji pitaji hawapo.
Kipindi cha nyuma tumewakamata wengi hapa na tumewapeleka gerezani, mpaka gerezani wapo sasa hivi bado hawajasafirishwa. Wapo. Na walikuwa wengine wamelipiwa faini juzi juzi. Kwa hiyo wapo, sio kwamba hatujakamata. Tunakamata. Yes.
Sheria hapa imekaaje? Hapa sheria imekaaje? Kwa mfano, kama mhamiaji haramu anapita kutoka Ethiopia, Somalia, mmemkamata katikati ya nchi, labda ameshapita huko mikoa ya kaskazini kapita, wakati mwingine mnamkamata kabisa mpakani, ndio anataka kuvuka kwenda huko kusini anakokwenda. Kwa nini asiachiwe tu akaenda akajijua huko mbele ya safari, baada ya kuanza kumkamata tena, serikali inaingia kumhudumia na kumrudisha, gharama hiyo.
Gharama.
Hapa ikoje? Mnashauri nini? Sijui mnaonaje hiyo?
Unajua kwa mfano visa ziko za aina mbalimbali.
Ndio.
Hasa visa wanaopewa wa Somali na wa Ethiopia inaitwa deferred visa. Hiyo visa lazima mamlaka, kabla hujaingia mamlaka ziwe zimekuchunguza, zimejua wewe huna hatari za kiusalama wa nchi.
Ndio.
Ndio unaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo kama umeingia, na kwa bahati wale wa Somali wanaingia nao hawana hata pasipoti au wa Ethiopia hawana pasipoti. Sisi mtu akichelewa siku hii moja tutamshughulikia sana, kwa sababu hatujui lengo lake ni nini. Kwa hiyo je, sembuse wanayeingia hana hata document, unamkuta labda huko mnavyosema mpakani karibu anataka kuvuka, umwachie tu apite. Hapana, tunamkamata kwa sababu alitakiwa afuate utaratibu kwamba tumkague kabla hajaja huko, tuulizie habari zake, tujue yukoje kiusalama, ndio aje apite kwenye nchi yetu.
Tuzungumzie swala la passport, hati za kusafiria. Kuna hati aina ngapi? Tuzungumzie upatikanaji wake ukoje?
Upatikanaji wa passport kwa ujumla, kwa sababu aina ni aina tu, lakini mahitaji yanakuwa kama yanafanana. Nikizungumzia hati ya kawaida ya kusafiria ambayo ni passport, ni ordinary passport, hiyo anapata Mtanzania yeyote. Unajua kuna hii dhana kwamba mimi nikiomba passport siwezi kupata passport.
Ndio.
Mtanzania yeyote anaweza akapata, lakini lazima awe na sifa
Ndio.
za kupata hiyo passport. Nikisema tu kwa mfano, lazima awe na cheti cha kuzaliwa cha kwake, awe na kiapo. Hapo cheti cha kuzaliwa inaweza kuwa cha kuzaliwa au kiapo, na mzazi wake anaweza awe na cheti cha kuzaliwa au kiapo. Alafu sasa kinachofuata sasa hivi limeongezwa sharti kwamba lazima awe na kitambulisho kile cha taifa, hicho cha NIDA alichouliza jamaa.
Cha NIDA.
Kwa hiyo alafu atakuwa aonyeshe madhumuni ya safari. Sasa madhumuni ya safari unaenda kufanya nini? Akishaonyesha madhumuni ya safari, anatakiwa tu alipie. Tena ada yetu sasa hivi imekuwa ni rahisi tu, ni 150,000 kwa ujumla. Kuna kujia fomu 20,000 alafu 130,000 ndio unamalizia. Kwa hiyo 150,000. Kwa hiyo akishakuwa na hivyo vitu, na wakati mwingine hapo tunahitaji picha moja ambayo itatumika ya passport size ya rangi ya blue, ya nyuma blue. Kwa hiyo hivyo vitu kwa kuanzia vina nani. Huko mbele ukiendelea itategemea na mtu gani anataka passport. Kwa sababu kuna mabaharia, kuna watumishi wa serikali, kuna kama wewe hapa, kuna wavuvi, kuna wana michezo. Sasa inategemea ni nani anataka hiyo passport. Yale madhumuni tukishapata ndio tunamwambia, kama kuna vya kuongezeka ndio tunamwambia, lakini vile vya msingi ndio hivyo ambavyo nimevitaja.
Sasa mimi kama sina dhumuni lote, sina mwaliko, sina dhumuni la kwenda nje, lakini natamani kuwa na passport kwamba siku ikitokea mimi nataka kwenda nje, nichukue tu passport yangu, nisianze ule mchakato wa kupata passport. Ili nazuiliwa.
Kwa sababu pasipoti zinatengenezwa, zinanunuliwa nje na serikali, sio gharama. Sasa wananunua kwa ajili watu wao wasafiri wakiwa na shida ya kusafiri, kwa sababu muda wote unaweza ukaomba na ukapata.
Ndio.
Sasa sio kitambulisho cha taifa kwamba lazima utaulizwa njiani pasipoti iko wapi. Kwa hiyo wanaopewa ni wale, na ziko chache, wanaopewa ni wale ambao wanahitaji kusafiri ili watimize malengo yao kwenda nje. Sasa kama wanachukua kwenda kufungia kwenye sanduku Na huna madhumuni, hujui utasafiri lini, na huna mpango.
Unakaa tu kwa dharura.
Dharura hatufanyi hivyo, tunafanya ili kama kwa sababu kuna kipindi zinakaa mpaka zinapungua, wahitaji wanakuwa wengi. Kwa hiyo haitolewi kwa ajili ya nani ya kwenda kuzifungia kwenye masanduku.
Ndio.
Inatolewa ili wewe upate kusafiri. Ndio maana wanasema kama huna dhumuni la kusafiri, si hatukupi pasipoti. Uwe na dhumuni la kusafiri.
Okay. Sawa sawa. Ikiwa pamoja na biashara.
Kama una, si ndio nimesema vitu vinahitajiwa ni vingi, sasa inategemea na mtu gani anaomba.
Naam.
Ukisema ni mfanyabiashara nitakueleza vya mfanyabiashara, lakini pia nimekueleza hali ya ujumla.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Yes.
Aha. Sasa hapa na wale ambao walikuwa na hati za kusafiria za zamani na siku hizi nasikia kidogo mna hati mpya siku hizi.
Kuna hati
Analipa pesa hii ama yeye ni tofauti kidogo?
zile zilishatangazwa kwamba kipindi fulani mlizungumza 2000 na ngapi ile na 20 si Januari itakuwa zimeisha mwisho wake. Kwa hiyo zile zilishatangazwa kwamba zimeisha, muda umeisha. Hata kama unayo inaisha 2025 na ngapi, ile ilishatangazwa kwamba mwisho wake ni Januari ule mwaka uliotangazwa kwamba
Kwa unaanza upya.
hauanzi upya in search, lakini wewe ukija kutaka hiyo passport utasema tu nataka kurenew passport yako. Lakini vile vigezo vya cheti cha kuzaliwa si na nini cha NIDA na nini vyote utatuletea.
Lazima uwe navyo.
Lazima ulete.
Sasa hapo inakuwa tena sio kurenew tena.
Kwa sababu ni kurenew kwa sababu ilikuwa kwenye mfumo mwingine, wanaingiza kwenye mfumo mwingine wa electronics. Kwa hiyo zile data zako hazitaonekana zile za zamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanataka hizi kuziingiza iwe vizuri zaidi. Na passport yetu tunajua kimataifa ni inaongoza kwa kuwa na usiri kwamba haiwezi kafojiwa kirahisi.
Ya kwetu ya Tanzania.
Ya kwa Tanzania imetangazwa kimataifa kabisa kwamba ni pasipoti bora ambayo haiwezi kafojiwa kirahisi.
Oh.